Things by everybody in the house.
Uganda ilitangaza Jumatatu kuwa Rais Yoweri Museveni ametia saini na kuwa sheria hatua mpya kali dhidi ya ushoga zinazotajwa kuwa miongoni mwa kali zaidi duniani na kusababisha kulaaniwa na makundi ya haki za kibinadamu na LGBTQ. Kupitishwa kwa mswada wa kupinga ushoga kunakuja licha ya onyo kutoka kwa washirika wa kimataifa wa Uganda, ikiwa ni pamoja na mashirika wa karibu wa Marekani, juu ya athari ikiwa pendekezo hilo lenye utata litakuwa sheria.
The president has actually signed the anti-homosexuality law. And I want to confirm to you that what was a bill is now an act of parliament called the Anti-Homosexuality Act 2023.
Wabunge walikuwa wameapa kupinga shinikizo kutoka nje kuhusu mswada huo ambao waliutaja kama kuingiliwa katika juhudi za kulinda utamaduni na maadili ya kitaifa ya Uganda dhidi ya uasherati wa Magharibi. Toleo lililorekebishwa lilisema kuwa kujitambulisha kama mashoga hakutaharamishwa, lakini kujihusisha na vitendo vya ushoga litakuwa kosa linaloadhibiwa kwa kifungo cha maisha. Ingawa Museveni alikuwa amewashauri wabunge kufuta kipengele kinachofanya ushoga uliokithiri kuwa kosa la kifo, wabunge walikataa hatua hiyo, ikimaanisha kwamba wanaorudia makosa wanaweza kuhukumiwa kifo. Uganda haijatumia adhabu ya kifo kwa miaka mingi. Ofisi ya Haki ya Kibinadamu ya Umoja wa Mataifa, ambayo kamishna wake Volker Turk mwezi wa Machi aliuelezea mswada huo kati ya aina yake mbaya zaidi duniani, ililaani kupitishwa kwake kuwa sheria. Ni kichocheo cha ukiukaji wa utaratibu wa haki za watu wa LGBTQ na idadi kubwa ya watu, ilisema kwenye Twitter.
Our colleagues in the Western world have indicated and actually actualized their threats. Visas have been cancelled. As I speak now, the speaker's visas have been cancelled for America the other day, and this is also confirmed. This is the email from US Embassy. And dear Madam Speaker, the United States government has revoked your current visas.
Majadilio ya mswada huo bungeni yaliandamana na chuki za ushoga na Museveni mwenyewe aliwataja mashoga kama wapotovu. Mwitikio kutoka kwa mashirika ya kiraia nchini Uganda umenyamazishwa kufuatia miaka mingi ya mmomonyoko wa maeneo ya kiraia chini ya utawala wa Museveni unaozidi kuwa kipumbavu. Lakini kimataifa, sheria hiyo ilizua hasira. Bunge la Ulaya lilipiga kura mwezi Aprili kulaani mswada huo na kutaka mataifa ya Umoja wa Ulaya kumshinikiza Museveni kutoutekeleza, likiona kuwa uhusiano wa Kampala uko hatarini. Ikulu ya White House pia ilionya serikali juu ya athari zinazowezekana za kiuchumi ikiwa sheria hiyo itaanza kutekelezwa. Mswada wa mwaka 2014 dhidi ya wapenzi wa jinsia moja uliotiwa saini na Museveni kuwa sheria, lakini baadaye ukafuta kupunguzwa kwa misaada ya kigeni na mataifa ya Magharibi, na wanadiplomasia wameonya kuwa hatua hizo zinazingatiwa sasa.